Jina langu naitwa Prophet IPM, mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania. Niko mbele zako kwa sababu moja tu. Kuna mafuta haya ambayo ni mafuta Mungu alionipa agizo la kuyaombea miaka 3 mfululizo. Lengo ni kwa sababu ya kuweza kupata majibu juu ya wafanyakazi na wafanya biashara tu. Mafuta haya kama wewe ni mvivu hayakufai. Mafuta haya kama hauna kazi hayakufai. Mafuta haya kama hauna biashara ya kufanya hayakufai. Haya ni mafuta kwa ajili ya wafanya biashara na watu wanaofanya kazi, wanaotaka maisha yao yaende juu. Watu ambao wameanzisha biashara zao wanataka ziende juu, special kwa ajili yao. Haya ni mafuta ya kufanikiwa. Naitwa Prophet IPM. Mafuta haya yamekaa ndani miaka 3 nikiyaombea usiku na mchana. Lengo ni kwamba yeyote atakayethubutu kutumia mafuta haya ya dhahabu, matokeo katika biashara, matokeo kwenye kazi yakaonekane ndani ya miezi 3 tu. Usipofanikiwa, nawa maji, tena maji ya moto, ndani ya miezi 3. Nakupa miezi 3 tu, nipime kwa miezi 3 tu, kwa wewe mfanya biashara, kwa wewe mfanya kazi. Narudia tena hii statement, haya mafuta ni kwa ajili ya wafanyakazi na watu wa kufanya biashara. Watu wa kulala ndani hawataki kazi, hayawatakiwi kufanyika. Haya mafuta hayataki mtu ambaye hana kazi, mtu ambaye hana biashara, mtu ambaye hana cha kufanya. Kwa sababu wengine wanahisi labda ukiyapata haya mafuta, watu wamenipigia simu, ukiyapata haya mafuta basi unalala tu ndani. Haiko hivyo.
Kuna watu wengi ambao wanajifanya wao ni maaskofu, wao ni makasisi, wao ni wainjilisti, lakini kule ndani wanauza mbegu, wanauza maji. Na tumewaambia wale wanataka kuuza mbegu wakuje, tutawasajili katika Wizara ya Kilimo na Kenya Seed, waendeshe mambo ya kuuza mbegu pande hiyo, na wale wengine tutawasajili kwa maji, Wizara ya Maji, waendeshe mambo ya maji. Lakini kanisani tuendeshe mambo ya kuhubiri maneno ya mbinguni.